Pata salamu za pole kutoka kwa viongozi mbalimbali. Sasa ningeomba wale ambao watakuja kutuandalia jeneza hili vizuri kabisa kwa ajili ya kuaga. Lakini wakati huo huo naomba kutambua uwepo wa viongozi wote wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Poleni sana. Ningeomba tuje tuandae mwili, lakini tutaanza kuaga kwa upande wa viongozi tukiongozwa na Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu. Na baada ya hapo tutakwenda kwa protocol kama ilivyo, na wengine wote wafanyakazi wa Benjamini wa UDOM humo humo, lakini mwishoni kabisa tutaikaribisha familia ya marehemu kwa ajili ya kuaga. Na baada tu ya familia ya marehemu kumaliza zoezi la kuaga, basi tutakwenda kupata baraka kutoka kwa Baba Padri. Lakini kama tulivyokuwa tumeomba hapo awali, wakati huu wa kuaga ndio wakati wa kuweza kutoa majitoleo au sadaka. Kwa hiyo nitawakaribisha pia kwa ajili ya zoezi hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mtazamaji wa TBC, ni shughuli hiyo ya kuaga mwili wa Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, ambaye hadi mauti yanamfika alitumikia nafasi hiyo ya ukatibu mkuu kiongozi tangu Machi 6 mwaka 2016 alipoteuliwa na Rais Dr. John Magufuli kushika nafasi hiyo. Kabla ya uteuzi huo wa Balozi Mhandisi Kijazi, alikuwa mwakilishi wa Tanzania za India, Singapore, Sri Lanka, Bangladesh na Nepal, huku makazi yake yakiwa ni pale jijini New Delhi, India, ambapo alianza kuiwakilisha Tanzania kwenye nchi hizo kuanzia mwaka 2007, huku akishikilia wadhifa wa mkuu wa mabalozi wote wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi. Vilevile hadi uteuzi wake, Balozi Kijazi alikuwa mkuu wa mabalozi wa Afrika nchini India, ambaye alisifika zaidi kama mtetezi mkuu wa wanafunzi wenye asili ya Kiafrika nchini India. Lakini nikwambie pia kwamba kabla ya kuwa balozi, Mhandisi Kijazi alikuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na baadaye Wizara ya Maendeleo ya Miundombinu kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2006 alipoteuliwa kuwa balozi na hatimaye chake cha kazi kule New Delhi nchini India, kwa maana ya kwamba alikuwa ni balozi wa mataifa hayo ambayo niliyataja hapo awali, ikiwemo Singapore, Sri Lanka, Bangladesh na Nepal, huku kitovu kikiwa ni pale nchini India.
Asante. Ningeomba sasa tafadhali, baada ya huduma ya Baba Padri tuweze kuwakaribisha kuaga.
Itakumbukwa namna. Sasa tusikilize tena utaratibu kutoka kwa mwongozaji wa shughuli sasa.
Na kama tulivyoweka jeneza letu, tafadhali utaanzia ambapo kuna chombo cha sadaka. Kama Mungu atakuwa amekujalia utaiweka pale, alafu utakuja utapita hapa, utatoa heshima zako, then utarudi utaketi, kwa sababu tunahitaji wote tuweze kuwepo ile gari inapokuwa inatoka hapa, na ndio maana halisi ya kuja kutoa heshima za mwisho. Kwa hiyo ningeomba mama yangu Profesa, karibu uweze kutuongoza na viongozi wengine. Karibuni.
Ni utaratibu huo uliokuwa ukitolewa na mwongozaji wa shughuli hii ya kuaga mwili wa marehemu Mhandisi Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi, mkuu kiongozi, na Waziri Profesa Joyce Ndalichako kuongoza zoezi hilo, na sasa ni mawaziri na naibu mawaziri ambao nao wanaenda kuaga na kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Balozi Mhandisi John Kijazi.
Karibuni mawaziri pamoja na karibuni kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho.
Lakini vile vile wapo viongozi wa taasisi mbalimbali waliofika hapo, kando na naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Kuna viongozi wa taasisi mbalimbali ambao wamefika kwenye viwanja hivi vya hospitali ya Benjamin Mkapa hapa jijini Dodoma kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Mhandisi John Kijazi.
Kama nilivyokuwa nikikupitisha kwa wasifu mfupi wa kumhusu marehemu Mhandisi Kijazi, kabla nilishia kwenye kabla ya kuwa balozi hapo ambapo alikuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na baadaye Wizara ya Maendeleo ya Miundombinu kuanzia mwaka 2002 hadi 2006 alipoteuliwa kuwa balozi na hatimaye kupangiwa kituo cha India, kwa maana kituo chake cha kazi hapo.
Karibuni sana kwa ajili ya kuja kutoa heshima za mwisho. Viongozi wote ambao mko hapa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa chama, tafadhali karibuni. Viongozi kutoka sekta binafsi ambao mko hapa, viongozi kutoka kwenye idara mbalimbali serikali, tafadhali naomba niweze kuwakaribisha kwa ajili ya kuja kutoa salamu za mwisho kwa baba yetu, kiongozi wetu marehemu John William Kijazi. Hakika taifa limepoteza, familia imepoteza, lakini hatuna cha kufanya zaidi ya kumwombea na kujiombea sisi wenyewe.
Naam, hadi